Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftah bab rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, shukrani ni za Mwenyezi Mungu tena kwa kuweza kutuwafikia kuweza kukutana katika darsa zetu za kila baada dhuhuri ndani ya Masjid Imtiaz, ikiwa tunaendelea na kitabu cha Abi Shajaa ama almaruf bi Alghayati wat-Taqrib, tukiwa katika kuelezana yale ambayo ni ya muhimu katika maisha yetu ya ibada ndani ya Uislamu, ndani ya dini yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayajalie haya tunayozungumza na haya tunayosikiliza yawe ni yenye manufaa kwetu sisi katika maisha yetu ya ulimwengu na kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa tumefikia katika mlango wa an-najasat, mlango unaotufafanulia kwa urefu na kwa upana maudhui ya najisi, na tutazungumziwa kuhusu najisi ili tupate kuzijua. Faida yake ni kwamba tuweze kuepukana nazo. Tuelezewa hizi najasat tupate kuzifahamu ili wakati wote Muislamu anapoona chochote katika zile ambazo kwamba alielezwa kwamba hii ni najis aweze kujisafisha na kujitwahirisha nayo. Hii ni umuman katika maisha yako yote na hususan unapokuwa wataka kufanya ibada yote. Tufahamu kwamba hakuna ibada ambayo inakuwa ni sawa mathalan kama swala au tawaf na ibada zingine ambazo kwamba zalazimishwa kwamba uwe na tohara, isipokuwa ni lazima vile vile ujitohirishe na najisi. Jana tulieleza kwamba mwenye kitabu anatuambia wa kullu ma'i'in kharaja min as-sabilaini fa huwa najis, kila kilichokuwa majimaji ambacho kwamba kimetoka katika mojawapo ya njia mbili, ima ni njia ya mbele, ima ni njia ya nyuma, yani kama ni haja kubwa ama ni haja ndogo, basi kitu kama hicho huwa ni najisi. Akaendelea kutuambia kwamba illa almani, isipokuwa mani. Mani ni majimaji lakini si najis. Tukasema kwamba mani ni aslul khilqa, ndiyo asli ya umbile ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri warazaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Tumemtukuza mwanadamu na tumembeba kutoka baharini na barani, mwisho tumemfadhilisha katika wingi ambao kwamba au vingi katika viumbe ambavyo tumeviumba, mwanadamu tumemtukuza kutoka katika viumbe kama hivyo. Kwa hiyo maadamu mwanadamu ni mtukufu, maadamu mwanadamu ni mtu aliyetukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haiwezekani kwamba asili yake iwe ni najisi. Kwa hiyo kila kinachotoka katika moja ya njia mbili ni najis isipokuwa manii, kwa sababu manii ni asli ya umbile la mwanadamu. Akaendelea mwenye kitabu kutuambia wa ghaslu jamii al-abwali wal arwathi wajibun, na kujiosha kutokamana na kila mikojo yoyote ambayo kwamba itakuwa imekupata, sawa ni mikojo ya mwanadamu, sawa ni mikojo ya hayawani, basi ni lazima kujiosha, ni fardhu ain, ni wajib, ni lazima ujioshe na mikojo kama hiyo. Wal arwath, arwath ni choo cha hayawani, lakini vile vile na choo cha mwanadamu ni lazima unapopatikaniwa na haja, ima ni ya mwanadamu, ima ni ya hayawani, nayo kujiepusha nayo ama kujiosha kupitia kwa haja kama hiyo vile vile ni wajibu. Anasema na kujiosha kutokamana na mikojo ama kutokamana na Choo cha hayawani ni wajib. Mwisho akatuambia illa baula sabii, isipokuwa mikojo ya mtoto mdogo. Mikojo ya mtoto mdogo anasema alladhi lam yakul at-ta'ama, ambaye hajakula chakula, fa innahu yatuhuru birashi al-ma'i alayhi, mikojo ya mtoto mdogo ambayo ni ya mtoto ambaye hajakula isipokuwa maziwa kama ilivyotajwa katika vitabu vingine na kama tutakavyofafanua, mikojo yake vile vile ni najis, lakini ni najisi ndogo ambayo kwamba ni najisi hafifu. Kutahirika kwake ni kurushia rushia maji tu juu yake, huwa tayari isha tahirika. Tulipofikia hapa jana tulisema kwamba inshallah darsa inayokuja ambayo ndio hii sasa tutafafanua masala ya hizi najisi kama tulivyoelezwa na wanazuoni, sampuli zake na aksamu zake na nauiyati zake, ili tupate kuzifahamu zile aksamu kama zilivyo, na kila kismu tupate kujua ni namna gani inatahirishwa, na kila kismu tupate kuijua yenyewe iko namna gani, kwa sababu ni lazima tujue ile sampuli ili tupate kujua namna ya kutahirishwa kwake. Tumeambiwa kwamba anajasatu thalathatu aqsam kama alivyotaja katika kitabu cha As-Safinatu Naja kwamba anajasatu tanqasimu ila thalathati aqsam: al-mughalladha wal-mukhaffafa wal-mutawassita. Najisi ni sampuli tatu. Kuna najisi ambayo kwamba inajulikaniwa kwamba ni najisi nzito, na vile vile kuna najisi inayojulikaniwa al-mukhaffafa kwamba ni najisi nyepesi, wal-mutawassita ni najisi ya kati na kati, yani si nzito wala si nyepesi. Kwa hiyo ni lazima Muislamu afahamu kwamba hizi najisi, pamoja na kwamba twafahamu kuwa ni najisi, lakini zina sampuli zake na zina namna zake, na ni lazima tujue zile sampuli ili tujue kwamba utofauti wake wa namna ya kutahirisha ni namna gani. Kwa hiyo najisi tumesema kwamba kuna najisi inayoitwa ni nzito, na kuna najisi inayoitwa kwamba ni nyepesi, na kuna najisi ambayo inaitwa kuwa ni najisi ya kati na kati, yani ni katikati baina ya najisi nzito na najisi nyepesi. Hiyo iko kati na kati, huwezi kusema kwamba ni nzito wala huwezi kusema kwamba ni najisi nyepesi. Kwa hiyo ni najisi gani ambayo inaweza kusemwa ni nzito, na ni ipi tunaweza kusema kwamba ni nyepesi, na ni ipi tunasema kwamba ni ya kati na kati? Wanasema an-najasatu al-mughalladha hiya najasatu al-kalbi wal-khinzir, najisi ambayo ni nzito na najisi kubwa kabisa katika dunia, hakuna zaidi ya hapo, ni najisi ya al-kalbu wal-khinzir, najisi ya mbwa na nguruwe. Unapopambana na chochote ambacho kwamba kimetokamana na nguruwe au kimetokamana na mbwa, basi fahamu kwamba wewe umepambana na najisi ambayo ndio najisi kubwa katika dunia. Hakuna najisi kubwa wala nzito katika ulimwengu mzima zaidi ya najisi ya nguruwe na mbwa. Taib, hiyo ni najisi nzito. Fama hiya najasatu almukhaffafa, najisi nyepesi ni najisi gani? Anasema kwamba an-najasatu almukhaffafa hiya bawlu as-sabi alladhi lam yat'am ghayra al-labani wa lam yablugh al-hawlayn. Najisi nyepesi ni mikojo ya mtoto mdogo ambaye ni mtoto wa kiume ambaye hajakula isipokuwa maziwa na hajafikisha miaka miwili. Tufahamu vizuri, katika najisi za watoto majumbani inaleta matatizo mengi, na watu wengi hujiswalia wakiwa hali ya kwamba wana najisi, hasa wa mama. Na saa ingine lau utafanya upelelezi katika majumba utakuta nyumba nzima ni najisi. Shida ni nini? Ni kwamba hatukusoma yale masala ambayo yanatufahamisha sisi alwajibat za mwanzo katika maisha yetu ya Uislamu. Kwa hiyo najisi nyepesi ni najisi ya mtoto mdogo wa kiume ambaye hajakula isipokuwa maziwa na hajafikisha miaka miwili. Kwa hiyo tumefahamu najisi kubwa ni ya nguruwe na mbwa, na najisi ndogo ni ya mtoto mdogo mikojo. Fahamu kwamba ni mikojo ya mtoto mdogo, sio haja kubwa. Ni mikojo ya mtoto mdogo ambaye hajakula isipokuwa maziwa na hajafikisha miaka miwili. Tayib, na najisi ya kati na kati ni najisi gani? Ni isipokuwa hizo ambazo kwamba tumezitaja. Najisi zingine zote zilizobakia hizo ni najisi za kati na kati. Kwa hiyo najisi ya mbwa na nguruwe ni kubwa, na mikojo Ya mtoto mdogo wa kiume ambayo ni ya mtoto asiyekula isipokuwa maziwa na hajafikisha miaka miwili, hiyo ni najisi ndogo. Zilizobakia zote ni najisi ambazo kwamba zinaitwa kati na kati. Taibu, kwa mfano najisi ya kati na kati, hapa tumesema mtoto mdogo wa kiume, ina maana najisi ya mtoto mdogo wa kike haikutajwa. Kwa hiyo hiyo ni najisi ya kati na kati, sampuli yake itakuwa ni tofauti nyingine, maanake hukumu yake ni tofauti kuliko hukumu ya mikojo ya mtoto mdogo wa kiume. Damu ni najisi ya kati na kati, usaha, matapika na kila ambacho kwamba hakikutajwa, hizo zitabakia kwamba ni najisi za kati na kati. Taib, kwa upande mwingine wanazuoni wametueleza kwamba najisi ni sampuli mbili. Kuna najasa ainia na najasa hukmia. Najisi ambayo kwamba inaitwa kuwa ni najisi inaitwa ainia, na najisi nyingine inaitwa ni najisi hukmia. Ni nini maana ya mazungumzo haya? Anasema kwamba an-najasatu al-ainia hiya allati laha launun wa ta'amun wa rihun. Najisi ya ainia ni ile ambayo kwamba ina jirmi, maanake ina kitu ambacho kwamba kinaweza kukuonesha kwamba hapa kuna najisi. Mathalan, kuna rangi au kuna tamu au kuna harufu. Kwa hiyo najisi iliyokuwa na rangi, najisi iliyokuwa na tamu, najisi iliyokuwa na harufu, hiyo inaitwa najasa ainia, maanake najisi ambayo unaweza kuijua. Athani ni an-najasa al-hukmia, najisi ambayo inaitwa najasatul hukmia ni ipi? Hiya allati la launa wala ta'ma wala riha laha, ile najisi ambayo kwamba haina rangi wala haina harufu wala haina tamu, lakini umejua kwamba hapa kumeingia najisi isipokuwa huioni. Kwa hiyo hiyo ni najasa hukmia, na hizo vile vile katika kuzisafisha kwake zina sampuli zake. Faala kulli hal, tumefahamu kwa upande mwingine sampuli tatu za najisi, najisi kubwa na najisi ndogo na najisi ya kati na kati. Na vile vile tumefahamu kwa upande mwingine najasa ya ainia ambayo kwamba unaweza kuijua na najasa hukumia ambayo huwezi kuijua. Sasa tuingie katika kueleza namna ya kutwahirisha najisi hizi. An-najasatu al-mughalladha hiya najasatu al-kalbi wal-khinzir wa tathuru bi sab'i ghasalat ihdahunna biturab. Najisi ya mbwa na nguruwe, namna ya kusafisha ni kuoshwa mara saba. Najisi ya mbwa na nguruwe unapopatikaniwa nayo, mfano umepita mahali mbwa akakuramba, au umepita mahali ukamgusa mbwa hali ya kuwa mkono wako una maji na mbwa mwenyewe ama mbwa yuko maji maji, kwa hiyo ukimgusa tayari wewe ushanajisika. Tunaposema kwamba mkono wako uko maji maji ama mbwa mwenyewe yuko maji maji, hii ni kumaanisha kwamba je, ikiwa mkono wako ni mkavu ama mbwa mwenyewe alikuwa ni mkavu na umemgusa kwa bahati, je, hutokuwa kwamba umenajisika? Tunasema naam. Wanazuoni wanasema jaf bijaf tahirun bila khilaf, jaf bijaf tahirun bila khilaf, kavu kwa kavu ni tahara bila ya khilaf. Ni kumaanisha kwamba ikiwa umemgusa mbwa hali ya kuwa mkono wako ni mkavu na mbwa mwenyewe ni mkavu, manake hayuko majimaji, hutokuwa kwamba umenajisika. Tufahamiane vizuri eh? Ukimgusa mbwa kama huko hakuna majimaji katikati, huto najisika, kwa sababu hakuna athari ambayo itatahawal ama athari ambayo itakufuata, kwa sababu mkono wako ama mwili wako ni mkavu na yeye mbwa mwenyewe ni mkavu, hutokuwa kwamba umenajisika. Lakini tahadhari, inapokuwa mbwa amekuramba kwa ulimi wake, ulimi lazima una majimaji. Ama wewe umemgusa mbwa ukiwa mkono wako ama mguu wako ama kiungo ulichomgusia kina majimaji, lazima utakuwa umenajisika. Ashahid, unapopatikaniwa na najisi kama hii, utohara wake unakuja namna gani? Anatuambia tatuhuru bisab'i ghasalatin ihdahunna biturabin tahir, itabidi ukajitohirishe mara saba, na katika mara saba hizo ni lazima mara moja iwe ni kwa mchanga. Manake ni lazima ujioshe mara saba, ni kumaanisha kwamba lazima maji yatumike. Huwezi ukajitohirisha tu kwa mchanga, ni lazima utumie maji. Lakini katika mara saba hizo lazima mara moja ipatikaniwe kwamba umetumia nini? Umetumia mchanga. Kwa hiyo Ni kuchukua mchanga uende katika sehemu ambayo kwamba kuna maji, utumie maji mara sita, kisha mmoja wake utumie mchanga. Taibu, utafanya namna gani? Afadhali katika sampuli ya kujitwahirisha hizo mara saba, ambapo ndani ni lazima kupatikaniwa mara moja ya mchanga, utatumia njia gani? Ama afadhali ni ufanye vipi? Wanazuoni wametueleza njia kadhaa, maanake sampuli kadhaa za kujitwahirisha ili ndani yake kuwe na mchanga. Taibu, ukisema nijioshe mara sita kwanza mfululizo kwa maji, kisha mara ya mwisho ndiyo nijioshe na mchanga, utakuwa umetwahirika ama hujatwahirika? Tunasema naam, utakuwa umetwahirika. Lakini naam, lakini ipo, lakini ni kwamba utakuwa umebakisha mchanga katika mwili wako. Tohara ishapatikaniwa kwa sababu ushajiosha mara sita, kisha tayari mara ya mwisho umeleta mchanga, ndio mara ya saba, tohara imeingia, lakini bado una mchanga katika mwili. Kwa hiyo la kufanya ni kwamba mchanga uwe katikati ya mara sita za maji. Kwa hiyo wanazuoni wamesema kwamba ni lazima ama ni afadhali kwanza upitishe maji mara ya kwanza iwe ni kwa maji, halafu mchanga unafadhilishwa uwe ni katika josho la pili. Kwanza utumie maji, kisha utumie mchanga, tayari mchanga utakuwa ushapatikaniwa. Kwa hiyo mara tano zote zilizobakia itakuwa ni kuendelea kutohirisha na vile vile itakuwa ujisafisha mchanga katika sehemu kama ile. Nafikiri tuelewana, tufahamiana. Kwa hiyo ni kujiosha mara saba, moja katika mara hizo saba ni kujiosha kwa mchanga. Kwa namna hiyo itakuwa umetwahirika. Na afadhali katika mara hizo ni uoshe kwanza kwa maji, kisha baadaye mchanga, na zilizobakia tano uendeleze na maji. Kwa hiyo tunazungumzia namna ya kutwahirisha najisi ya mbwa na nguruwe, ni kuoshwa mara saba. Katika mara saba hizo lazima moja iwe ni ya kwa mchanga. Kwa hiyo kama utaosha moja, mbili, tatu maji, halafu katikati uweke mchanga, pia hakuna tatizo. Sita, tatu zilizobakia umalize na maji. Ama uoshe mara tano kwa maji kisha uweke mchanga katikati, iwe ni ya sita, ya saba umalize kwa maji, vile vile ni sawa. Lakini afadhali ni kwamba uanze na maji upate ule unyevunyevu kwanza, kisha uoshe na mchanga, kisha baadaye zilizobakia umalizie na maji, ili yale maji yasaidie kutohirisha kwanza na baadaye yasaidie kuondosha mchanga katika mwili wako. Shai, tumeelewa sampuli za najasa, kuna nzito na nyepesi na ya kati na kati. Leo tumefafanua najisi nzito ni najisi ya mbwa na nguruwe, na tumeeleza namna ya kujitohirisha ambayo ni kujitohirisha mara saba. Moja katika mara saba hizo ni kupatikaniwa na mchanga. Vile vile tumeeleza mchanga ni afadhali uwe katika mara ya pili, ya kwanza iwe ni maji, ya pili kuwe na mchanga, zilizobakia zimalizike na maji inshallah. Kulingamana na wakati, naona tumalizie hapa leo inshallah. Haya tuliyozungumzia Mwenyezi Mungu ajalie yao yamefahamika kwa namna yake, na ajalie ni kheri kwetu sisi duniani na kesho akhira. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anama alayhi, wafiqna Allahumma lilkhair wa a'inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Iko swala yote? Anauliza kutawadha kabla ya kuoga ina maana gani ama ina athari gani? Kama sikosei, tulizungumzia katika sunna za kuoga. Moja katika sunna za kuoga ni udhu kabla yake. Labda hukuhudhuria katika darasa hii na waweza kupata mengi katika zile CD ambazo kwamba ziko hapo nje, ukapata yale ambayo yalikupita. Kwa ufupi, jibu la swala lako kwamba udhu una athari gani ama una maana gani kabla ya kuoga ni kwamba ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Katika sunna za kuoga, moja ya sunna ya kuoga mojawapo ni kutawadha kabla ya kuoga. Kwa hiyo kutawadha kabla ya kuoga ni sunna. Naam, Allahu a'lam. Naam, anauliza namna ya kujiosha najisi ya mbwa na nguruwe. Tumeeleza katika mwili, lakini je, kama itakuwa katika nguo itakuwa namna gani? Tutasema kwamba katika nguo vile vile ni kama hivyo katika mwili. Sehemu ambayo kwamba imepatikaniwa na ile najisi ya mbwa katika nguo, utaiosha vile vile kwa maji kwanza kidogo, halafu utie mchanga mara pili, halafu uioshe umalizie mara tano kwa maji. Baadaye baada ya kumaliza ile sehemu ambayo kwamba imeingia najisi, ni vizuri ile nguo nzima uioshe, manake uifue, hakuna ubaya, kwa sababu kama nguo, mkono wa kanzu ama mkono wa shati umeingia najisi ukautohirisha, si kweli kwamba utaenda kuivaa nguo hali ya kuwa mkono uko maji maji. Kwa hiyo baada ya kuhakikisha umetohirisha ile sehemu ambayo imepata najisi, baadaye si mbaya vile vile ile nguo yote Ukaiosha ukaianika ikawa inakauka moja kwa moja, lakini si lazima kuosha nguo nzima, ni ile sehemu tu ambayo kwamba imeingia najisi. Wallahu a'lam.
Naomba nikaelezee kidogo.
Naam. Naam, kuoga bila ya kushika udhu, janaba inaondoka kwa kuoga peke yake. Udhu si lazima ili janaba iondoke. Unapopatikana na janaba, uwajibu wako na lazima yako ni kuoga tu. Hata leo utachukua maji ujimiminie, usifanye sunna yoyote. Wacha udhu, hata sunna nyingine usifanye. Chukua maji ujimiminie, uhakikishe kwamba kila mahali katika mwili wako imepatikaniwa na maji, janaba imeondoka. Naam. Wallahu a'lam. Naam, acha nikueleze vile ambavyo nimeelewa. Manii sio najis. Na jana tulizungumzia namna hiyo vile vile kwamba manii si najis, isipokuwa manii yanakulazimisha kuoga. Manii sio najis, isipokuwa ukitokwa na manii, sio ukiguswa na manii. Pengine manii ya mtu wa kando yamekugusa wewe, sio uende ukaoge kwa manii hayo. Manii yako ambayo kwamba yamekutoka mwenyewe kwa namna yoyote, wewe ni lazima ukaoge. But ile manii wewe huna lazima kujisafisha nayo, kwa sababu manii sio najisi. Vile vile sehemu ambayo kwamba imeingia manii si fardhi wala si lazima kuyaosha, kwa sababu manii si najis kupitia kwa madhhabi ya Imam Ash-Shafi'i. Isipokuwa ni vizuri, si mbaya kama utaosha, hakuna ubaya, but si lazima wala si fardhi, kwa sababu manii sio najis. Lakini mathalan imeingia mikojo au imeingia madhi, hiyo sehemu lazima uoshe. But ukitokwa na mikojo, ukitokwa na madhi, sio lazima kuoga. Lakini ukitokwa na manii ni lazima uoge. Sawa? Nguo ikiingia manii sio lazima uoshe, but ikiingia mikojo na wadhi na madhi ni lazima uoshe. Umepata tofauti? Allahu a'lam. Ile udhu umetawadha ni udhu ya sunna, lakini kama umetia nia ya udhu ya fardhi itakuwa imetosha. Ukimaliza kuoga si lazima utawadhe tena, kwa sharti iwe hukuvunja udhu wakati unaoga. Kwa hiyo kulingana na swala yako, kama umetawadha udhu wa fardhi, baadaye ulipoendelea kuoga ukagusa sehemu zako za siri, ina maana udhu umefanya nini? Umetanguka. Ukimaliza kuoga sasa unatawadha udhu mpya wa fardhi. Wallahu a'lam. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، تب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، والحمد لله.